Habari na hujambo. Leo katika Darasa Filamu nitakuletea vitu vitatu ambavyo vitakufanya kuwa director bora.
Cut, one more time, right away. And action.
Watu wengi sana wana ndoto za kuwa madirekta wakubwa hapo baadaye, lakini pasipo kuzingatia hivi vitu ambavyo nitakwenda kukuletea leo, basi hutaweza kuwa director mzuri ama huwezi kuwa director bora katika tasnia ya filamu. Jambo la kwanza, penda kile ambacho nakifanya. Siri kubwa ya kuweza kufanya vitu vikubwa duniani ama siri kubwa ya kufanya vitu ambavyo vina mvuto na kupelekea watu kupenda yale ambayo unayafanya, kitu cha kwanza kabisa ni kupenda kile ambacho nakifanya. Endapo unapenda kile ambacho nakifanya, maanake utakifanya kwa furaha, utakifanya kwa moyo na utakifanya pasipo kusukumwa. Vivyo hivyo katika swala zima la directing, kama unataka kuwa director, lazima uamue, lazima upende ile kazi yako ya udirector. Isiyo ikawa ni msukumo kutoka kwa mtu fulani ama ni mhemko tu kwamba mtu fulani ni director basi mimi nimfuate niwe kama yeye. Hapana, penda wewe kama wewe kuwa director na uanze kufanya katika moyo. Watu wengi sana ambao wamefanikiwa duniani wameweza kufanya vitu vile ambavyo wanavifanya kwa sababu wanavipenda, au sio? So make sure kwamba unapenda kile ambacho nakifanya. Penda directing, eh? Ndio utaweza kuwa director bora. Endapo kama hupendi kile ambacho nakifanya, basi huwezi kuwa director bora ama huwezi kuwa director mzuri. Jambo la pili, pata taaluma ya filamu. Ni jambo la msingi sana kama unataka kuwa director upate taaluma ya filamu. Inaweza ikawa ni formal ama informal. Nikisema formal maana yake pengine umepata fursa ya kwenda shule kwenye chuo fulani na ukajifunza masomo haya ya directing. Itakufanya pia kuwa director mzuri sana. Na informal pengine inawezekana hujakwenda chuo ama kwenye college yoyote, lakini pengine unajifunza kupitia katika vyanzo mbalimbali. Siku hizi kuna madarasa mbalimbali ambayo yanafanyika katika mitandao ya kijamii na unaweza kujifunza kule jinsi ya kuwa director, director ni nini na vitu vingi kuhusu directing unaweza kujifunza kule. Hiyo ndo informal. Ama unaweza ukahang na mtu ambaye ni director mzuri ama director mkubwa, hatimaye akakupa ujuzi na ukajifunza vitu kama hivyo hapo. Ni jambo la msingi sana katika kile kitu ambacho unakifanya, ujue theory yake, ujue nadharia yake vizuri na matendo pia, ambapo utapata kupitia elimu hiyo ya directing. So ni vyema sana ukapata taaluma, usiwe mtu from nowhere kwamba nataka niwe director, bado hujakaa chini kujifunza, kujua misingi ya directing na vitu vingi ambavyo vinahusu directing huvijui, hapo utakuwa sio director mzuri. So ni vyema sana ukajifunza ama ukapata taaluma ama elimu ya filamu ambayo ndani yake pia kuna directing. Director mzuri ni yule ambaye anajua taaluma ya filamu, sababu director ni mtu ambaye anaongoza crew na anaongoza cast. Nikisema crew ni watu wote ambao wako nyuma ya kamera, na nikisema cast ni wale ambao wako mbele ya kamera ambao ni waigizaji. So utakuwaje director mzuri kama hujui kuhusu filamu? Utaongozaje cast kama hujui filamu? Utaongozaje crew kama hujui filamu? So ni vyema sana ukapata taaluma ya filamu ili uweze kuwa director bora. Jambo la tatu na la mwisho, fanya kazi katika makampuni ya kutengeneza filamu. Narudia tena, fanya kazi katika makampuni ya kutengeneza filamu. Pia ukitaka kuwa director bora ama director mzuri, ni vyema ukapata uzoefu. Kwa kufanya katika makampuni haya ya kutengeneza filamu, manake utapata uzoefu, utajifunza vitu vingi, sababu utakutana na watu mbalimbali ambao katika career zao, utajua jinsi production ambavyo inafanywa, utajua vitu vingi ikiwemo script writing, utajua casting na vitu vingine vingi kuhusu filamu. So ni jambo la msingi sana kupata uzoefu. Hata director ambao unajua duniani ambao tunawasifia ama wanasifika kwa kufanya kazi nzuri, basi wale walifanya Fanye kazi kwanza katika makampuni ya filamu. So ni jambo la msingi sana kufanya kazi katika makampuni ya kutengeneza filamu ili uweze kuongeza uzoefu, ili uweze kupata uzoefu ambao itakuwa ni tunu kwako pindi pale utakapoanza sasa wewe kuanza kuongoza zile filamu, either short films na pia filamu ndefu ambayo ni feature film. So make sure kwamba unafanya kazi katika makampuni ya filamu. Hilo ni jambo la tatu, lakini ningependa nikuongezee kipengele. Wakati mwingine sio lazima kwanza uanze kuongoza filamu zile ndefu, nikimaanisha zile feature film. Unaweza ukaanza na short films. Unaona vizuri? Kwa unaweza ukaanza short film ya dakika 2, ya dakika 3, dakika 5, then baadaye utaishangaa kwamba unakuwa na hatimaye ukaanza kuweza kuongoza filamu zile ndefu. Mfano mzuri ni director ambaye anashimika sana hapa Tanzania, anaitwa Amlin Shivji, ambaye ameongoza filamu kama T-Junction, ameongoza Aisha na nyingine nzuri nyingi. Yule pale alianza kwanza kudirect filamu fupi ambao moja ya filamu yake ambayo alidirect ni Shoeshine. Baada ya hapo kuchukua uzoefu na kuona kwamba amekomaa, sasa ndo akaanza kudirect filamu ndefu. Na ndio maana leo hii tunaona matunda yake mengi mazuri kufikia mpaka sehemu ama ngazi anachukua tuzo kubwa za kimataifa. So make sure kwamba unafuata mambo hayo ambayo nimekwambia matatu ili uweze kuwa director bora. La kwanza, penda kile ambacho nakifanya. La pili, pata taaluma ya filamu. Na jambo la tatu, fanya kazi katika makampuni ya kutengeneza filamu. I hope.